Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ikumbukwe kwamba miongoni mwa vitu ambavyo havikwepeki katika game ya Tanzania ni beef, lakini pia kick na issue zingine kama hizo. Sasa Baba Levo ambaye tunamfahamu anajiita Blue Chawa, ambaye anajulikana kabisa kwamba yeye ndiye chawa halisi wa Diamond Platnumz, kazungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa kitu ambacho amekizungumza ni kuwashushia lungu Harmonize, kuwashushia lungu Mwijaku na Steve Nyerere kwamba walienda msibani kutafuta kiki. Of course kitu ambacho kimezungumzwa hapa ni juu ya kauli ya Mwijaku pamoja na Steve Nyerere waliokuwa wakizungumzia wakati wa msiba kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni vya msingi ni kuzikana. Wasanii wengi waliojitokeza katika kumsindikiza Maunda Zorro, lakini isipokuwa timu moja tu ndiyo ambayo haikujitokeza, na timu hiyo ni timu Wasafi ambao hawakuonekana katika msiba huo na hawakuonekana popote pale. Wengi walitarajia labda wangeonekana katika mazishi, lakini pia hakuna yeyote ambaye kutoka Wasafi aliyeonekana. Sasa Baba Levo akaamua yeye ndo alibebe jukumu hilo la kuwajibia Wasafi na kuandika mambo mazito mazito na makubwa kama yafuatayo. Kiuhalisia akaamua achane watu wengi mno na kuzungumzia wazi kabisa kwamba yeye hafurahishwi na watu ambao wanatafuta kiki na kiki wanazitafuta mpaka msibani. Na aliandika, of course aliandika maneno mengi sana, kitu ambacho wengi walikishangaa. Kwanza kabisa akaweka post imeandikwa, picha imeandikwa kick kwenye msiba sio sawa. Alafu akasindikiza na caption iliyoandikwa hivi: kuna watu wanajaribu kutumia msiba kama sehemu ya kuchafua brand za watu. Kumradhi, kuna watu wanajaribu kutumia msiba kama sehemu ya kuchafua brand za watu wengine. Sio sawa. Hata redio inayopromote hayo mambo inapaswa kuwa na kumbukumbu kwamba imeshamshindwa Simba kwenye vita. Tena ilishindwa vibaya sana na kwa aibu kubwa mchana kweupe. Mkitaka tuongee, tutaongea sana, maana tuna mengi sana ya kuongea. Na hakika hatutapambana na kiberenge, tutapiga hapo hapo makao makuu. Akaweka M, double M K, yani M.M.K, kwamba mdhibiti mkuu wa kiki, yeye ndo anajiita hivyo. Kumekuwa na comments nyingi sana, na miongoni mwa radio ambayo anahitaja hapa ni ile Clouds Media, ambayo nakumbuka moja kati ya kipindi pendwa kabisa na baadhi ya watu cha Millard Ayo ambacho anakifanya kupitia Clouds FM, kile cha jioni kabisa, na alidedicate kwamba kipindi chake chote ambacho atakapokuwa na count down zile habari zake kupitia Amplifier, basi atakuwa na dedicate nyimbo kwa za Harmonize, kumuombea, yani kumsaidia Harmonize kumuomba msamaha Kajala. So hiyo zote amesema ni media ambayo ina promote kick, na bado Baba Levo anaamini kwamba hiyo ina promote ili kupambana na Simba ama Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku kaamua kuja kumjibu pale pale, akasema Mwambino huku ananiomba radhi, wewe unajisahau sio? Kumbuka ninao uwezo wa kuwaambia watu wawatenge na mkatengwa kweli, usiniuzi. Naona mmepotea njia kwa sasa, sijui tuwasaidieje. Sasa hii comment ya Mwijaku bwana ikawa na reply za kutosha, na Mwijaku hakutaka kusubiri, akaamua kumfuata moja kwa moja na kamfuata kule kule Baba Levo na akaja akajibu. Sasa bahati mbaya Mwijaku alipokuja kujibia huku ni sehemu ambako wafuasi wengi wa WCB waliko, so naye akashambuliwa kupita kawaida na wafuasi wa WCB, lakini wengine wakawa wanaendelea kumchangia Baba Levo. Wengine akasema njoo Zanzibar upumzike kidogo, utamtoa damu, akimaanisha atamtoa damu Harmonize pamoja na Mwijaku, akacheka kidogo. Mwingine akasema naomba mnisaidie kumtag Mwijaku, na Mwijaku kweli akaja akashuhudia. Sasa hii inakuja mara baada tu ya Mwijaku kuweka katika Insta story yake, I mean kupitia msibani ambako alizungumza kabisa kwamba kuna baadhi ya timu hazipo na hazitakiwi, lakini pia aliunganishwa kwa sababu Mwijaku alienda kuzungumza na Kajala kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya ni kwenda kumuombea msamaha Harmonize kwamba kubali yaishe wakiwa pale msibani na stuff kama hizo. Sasa Baba Levo akaendelea mpaka kwenye Insta story yake akaandika kiki kwenye msiba sio sawa, akaipost katika Insta story yake, na Mwijaku na yeye ukipita katika Insta story yake ameweka picha tu ambazo zinaonyesha ukongwe wake, lakini pia akaonyesha nyingine akiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanacheza na fursa kisawasawa. So Mwijaku na Baba Levo wamevaana kwa staili hiyo. Issue ni je, WCB ama Konde Gang watamchukuliaje bwana Mwijaku juu ya issue hii? I mean, watamchukuliaje Baba Levo kwa issue kama hii? Of course ni issue ambayo kwa namna moja ama nyingine si ndogo ukizingatia hawa watu ni watu ambao wamekuwa wakivutana kwa muda mrefu sana. Kumekuwa na hizi timu mbili zikishindana, zikivutana kupita kawaida, kila mmoja waking'ang'ania ama akihitaji uwepo wa hawa mashabiki. Of course beef yao kubwa ama ugomvi wao mkubwa imekuwa ni kung'ang'ania mashabiki wao ambao kila mmoja anatamani wawe upande wake. Sasa kitu alichokizungumza Baba Levo ni kwamba ni kama Mwijaku, Harmonize pamoja na Clouds Media walipeleka kiki katika msiba wa dada yake Banana Zorro Maunda Helen Zorro, ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ni issue kubwa sana kwa sasa, of course, kwa sababu aliondoka ghafla, lakini pia hakutarajiwa kama angeweza kufariki, na ni mtu ambaye alikuwa akiishi maisha yake vema kabisa, na ni dada ambaye asilimia kubwa ya wasanii wanazungumza kwamba alikuwa na upendo wa dhati, alikuwa anapendwa mno, lakini pia na yeye mwenyewe alikuwa anaonyesha upendo kwa watu wengine. Sasa issue ya Baba Levo kusema watu walipeleka kiki katika msiba ni kidogo pia imekuja kutafsiriwa na watu wengine wengi. Wengine kwa mfano ukipita kwenye comments pale anasema kwa ndio maana hamkwenda msibani ili mpate kiki ya kuzungumziwa, au sio? Wengine akasema ndio maana WCB hamkuhudhuria katika hayo mazishi kwa sababu mnafahamu mtakuja kujizika wenyewe na ifikawe hizo. Kuna matusi mengine yameshushwa na stuff kama hizo ambazo siwezi kuyasoma moja kwa moja. Ndugu mpenzi mtazamaji, haya ni maoni ya Baba Levo kwamba Clouds lakini pia Mwijaku walienda msibani kutafuta kiki. Harmonize kaenda msibani kutengeneza kiki. Sasa sijajua wewe una maoni gani kwa namna ulivyofuatilia tukio zima na ishu zingine. Je, kuna kiki yoyote iliyoenda kutengenezwa eneo lile? Basi acha comment yako nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa Hatua TV, usahau subscribe, turn on notification na kwa share na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.